Billahi minash shaitani rajim. Mashekhe, mtatuia radhi, naona kidogo hapa tulikatika hapa mambo ya changamoto za kimtandao. Umeshauriwa tuondoe video pengine kwa ajili ya uimara zaidi. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, kama ambavyo tulivyoanza kuzungumza kwamba kaina stafidu min Ramadhani, ili tupate faida katika mwezi wa Ramadhani, na miongoni mwa namna ya kupata faida al-istidadu lil amali saliha, kujiandaa kwa ajili ya amali njema, kama tulivyozungumza Sheikh hapa alivyotuelezea kwamba kwa hikima zake Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia dunia ni sehemu ya midanu, ni uwanja litanafusi wa mashindano, watu kushindana, wanaoshindana kwa ajili ya kheri wanashindana, na wale wanaoshindana kwa ajili ya dunia wanashindana. Kwa hiyo ala kulli hali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia misimu ambayo malipo yanakuwa marudufu zaidi, yanakuwa makubwa zaidi kuliko katika awamu zingine. Miongoni mwa misimu hiyo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremka Qur'ani. Lakini pia fihi, katika mwezi wa Ramadhani, Lailatul Qadri, kuna usiku wa Lailatul Qadri, khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Ramadhani amezungumza maneno matatu tofauti, lakini yanapatikana katika mwezi huu wa Ramadhani peke yake. La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa kuwa na imani ya dhati kabisa na kutegemea malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo atasamehewa yale aliyotangulia katika makosa yake. Hili jambo la kwanza alilosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini la pili anasema man qama Ramadhan, atakayesimama usiku katika mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaba, akiwa na imani na kutegemea malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye aliyotangulia katika makosa yake aliyofanya, aliyokosea kibinadamu. Lakini la tatu akasema man qama lailatul qadri, atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa na imani na kutegemea malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kheri hizi zote zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa misimu, katika misimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka, ambayo malipo yanaongezeka yanakuwa makubwa zaidi, ni msimu wa mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani, kwa kule kufunga, kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala bil ikhlasi, kwa ikhlasi kabisa, basi mtu huyo atasamehewa makosa yake yote ambayo alikuwa ameyafanya, ma taqaddama min dhambihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe makosa yake. Lakini pia kwa kusimama usiku katika mwezi wa Ramadhani ukatekeleza ibada za sunna zile, salatu tarawihi na ibada zingine za usiku ukazitekeleza, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, atasamehewa yale ambayo aliyotangulia katika makosa yake. Lakini pia atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadri, ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, achilia mbali kuwa Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, kwamba ni mwezi ni usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Basi pia kwa kule kusimama tu katika usiku wa Lailatul Qadri, mtu yule atasamehewa yaliyotangulia katika makosa yake. Shekhe akatuwekea hapa ahwalu nasi fi istiqbali Ramadhani, namna ya watu wanavyokuwa katika kuupokea mwezi wa Ramadhani, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna sa'yakum la shatta, hakika ya mwenendo wenu, mihangaiko yenu duniani mnatofautiana. Basi hata katika mwezi wa Ramadhani namna ambavyo unavyopokelewa, basi pia watu tunatofautiana.
Nara, tunaona tabayun, tunaona tofauti kubwa, hasba darajat al-abdi, kwa kadiri ya daraja ya mja, min al-imani, ya imani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani imani yake ina nguvu katika moyo wake, wasabri, na pia subira yake, walyaqini, na yaqini alionayo, wa manzilatuhu, na hadhi yake alionayo, minal yaqdhati, ya kuwa yuko imara, yuko madhubuti, yuko macho, waqtinamu saati al-umri, na kuchuma kupata neema katika mwezi, katika umri wake. Basi wabikadiri al-ikhlali bi shay'in min dhalika, na kwa kadiri ya kuingia mapungufu, tabtaidu mawasimu alkhairi wa muttajiru al-akhira an husuli al-maqasida, yani namna gani watu wanavyokuwa mbali ya kuupata ule msimu wa kheri na kupata makusudio ya sheria. Basi tunaona pia namna hiyo watu ndivyo wanavyotofautiana katika kuupokea mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo fabimahabbati al-a'mali saliha, kwa kupenda amali njema, wal istibshari, na kuwa na bishara njema, far'un an mahabbati llahi, watu wanakuwa na mapenzi makubwa katika kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa istiqbalu al-a'mali saliha, namna gani watu wanavyozikabili na kuzipokea amali njema, wal i'radu anha, na kuzipuuzia, zinategemea na namna gani imani ya mtu aliyokuwa anayo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bima yustaqbalu shahr, namna gani tutaupokea au vipi mwezi wa Ramadhani unapokewa? Bima yustaqbalu shahru, namna gani mwezi wa Ramadhani unapokewa? Namna ya kwanza, unapokewa mwezi wa Ramadhani bitaubati swadika, kwa toba ya kweli, kwa toba sahihi. Lazima tufanye toba, tuwe na toba, tulete istighfari katika makosa mbalimbali. Haithu inna dhunuba, kwa sababu gani watu tufanye toba kabla Ramadhani haijaingia? Tufanye toba kwa sababu inna dhunuba, hakika ya madhambi, sababu hirimanu labdi min khairi dunya wal akhirah, madhambi ni sababu ya mtu kunyimwa na kuziwiliwa kupata khairi ya dunia na khairi ya akhira. Madhambi tu, kwa madhambi tu ambayo tulionayo, mtu anaweza akakosa kulifanya jambo la khairi, mtu anaweza asiwe sawa sawa katika kutekeleza ibada yake anayoitekeleza kutokana na madhambi ambayo anayokuwa nayo. Kwa hiyo ikawa miongoni mwa sababu, miongoni mwa maandalizi ya mwezi wa Ramadhani kuupokea, mojawapo ni al-istidadu bitaubati swadika, kufanya maandalizi kwa kufanya toba iliyokuwa ya sawasawa. Qala Allahu ta'ala, wama asabakum min musibati fabima kasabat aydikum wa yafu an kathiri. Aya hizi zipo nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala, ma asabakum, yale ambayo mnayoyapata, min musiba, katika majanga hapa duniani, basi fabima kasabat aidikum, ni kutokana na mnayochumwa au na yanayochumwa na mikono yenu, na madhambi yanayofanywa na miili yenu na mikono yenu, bimaana kwa sababu umetumika juzul baadhi kutaja sehemu ya kitu, lakini kwa makusudio ya kutaka kuelezea kitu kamili. Kwa hiyo maandalizi ya kuingia mwezi wa Ramadhani mojawapo ni kufanya at-tauba, kama ambavyo tunavyoingia kwenye swala. Katika kuingia kwenye swala pia katika maandalizi yake ni kufanya dua na kufanya toba. Magharibi. Ewe Mwenyezi Mungu niweke mbali mimi, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, baidi, niweke mbali, baini, kati ya mimi, wa baina khataayaya, na makosa yangu, kama ba'adta baina al-mashriqi wal magharibi, kama ulivyoweka umbali baina ya mashariki na magharibi. Hii ni dua ambayo mtu anasoma anapokuwa anaingia katika ibada ya swala. Hii kwa nini mtu anasoma dua hii anapoingia katika ibada ya swala? Anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mbali na makosa yake, amfutie makosa yake, ili ibada yake ya swala aweze kuitekeleza vile namna ambavyo inavyotakiwa, vile namna ambavyo inavyopaswa. Basi hivyo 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 katika kutekeleza ibada ya funga tunatakiwa tuanze na toba, tuanze na toba ili kheri zile za mwezi wa Ramadhani tuanze kuzipata. Inawezekana uzito tunaoupata katika kutekeleza mambo mbalimbali ya kheri, kusoma Qur'ani, kufanya qiyamu laili, kutoa sadaka na mengine, istighfari, adhkari na hivi, zinatuwea mzito, pengine ni kwa sababu ya mizigo ya madhambi ambayo tulionayo. Jambo lingine la maandalizi ya Ramadhani, aqdul azmi, kuwa na azma sadiq ya kweli kabisa, ala ghtinamihi wa imarati awqatihi bil a'mali saliha. Aqdul azmi, kuwa na azma sadiq ya kweli, ala ghtinami, juu ya kuchuma katika mwezi wa Ramadhani, wa imarati, na kujiendeleza, aukati, katika nyakati zake mwezi wa Ramadhani, bil a'mali saliha, kupitisha nyakati za mwezi wa Ramadhani, bil a'mali saliha, kwa amali njema. Kuna watu wanapitisha mwezi wa Ramadhani, nyakati katika mwezi wa Ramadhani wanapoteza muda kusubiri muda wa kufuturu, ngoja tukapoteze siku. Sasa hii si sawa sawa, na hii inakuwa si sawa sawa kutokana na watu wanakuwa katika hali hii kutokana na kutokujiandaa. Ndio maana ngoja tukapoteze muda kidogo katika mambo ambayo yasio na msingi wowote, na pengine anaweza akaivuruga funga yake ya Ramadhani. Lakini unapokuwa na azma sahihi juu ya kuchuma katika nyakati na kuutumia vizuri nyakati zile mwezi wa Ramadhani, bil amali swaliha, kwa amali njema, basi kuwa na kuweka azma hii itakuwezesha wewe kuweza kufikia azma yako. Lengo lako unapoliweka katika mwezi huu wa Ramadhani, unaweza kusema nifanye hitima ngapi za Qur'ani, yani nimalize juzuu 30 mara ngapi katika mwezi wa Ramadhani? Pengine kila baada ya siku tatu niwe nimehitimisha juzuu 30, kila baada ya siku tatu, au kila baada ya siku 10 niwe nimehitimisha juzuu 30, kila baada ya siku 15 niwe nimehitimisha juzuu 30. Hii ni azma ambayo, au hii ni mipango ambayo unatakiwa uipange mtu kabla mwezi wa Ramadhani. Hivyo ndivyo tutakavyo kai nastafidu min Ramadhani, kama Sheikh alivyotuambia, ili tupate kustafidi mwezi wa Ramadhani, basi lazima tuwe na mipango, tuwe na mipango mizuri kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika suratu Muhammad, falau sadaqullaha lakana khairan lahum, lau wangesema kweli, wangemsadikisha Allah, wangesadikisha juu ya Allah juu ya yale waliokuwa wameyapanga, basi lakana khairan lahum, jambo hilo lingalikuwa ni bora kwao wao. Lakini pia jambo lingine, maandalizi mengine, duaullah, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bilauni ala taa, kumuomba Allah msaada wa kutusaidia na kutuwezesha katika taa. Kutekeleza ibada ni jambo, si jambo dogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasta'inu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Ombeni msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ombeni msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya subira, juu ya subira na juu ya ibada ya swala. Na Ramadhani yenyewe pia ni subira, ile kufunga tu Ramadhani ile ni subira. Kwa hiyo kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msaada ili atuwezeshe kuweza kutii kisawasawa ni miongoni mwa maandalizi bora ya mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qala rabbukum ad'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema niombeni, astajibu lakum, kiniomba mimi nitawajibu maombi yenu. Lakini pia kama yukariru, inavyopendekezwa kurudia rudia hii dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyomuhusia Muadh bin Jabali asiiache kila anapokuwa mwisho wa swala. Mwisho wa sala kama wanachuoni walivyozungumza, kabla ya kutoa salamu, na wengine wakasema baada ya kutoa salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh bin Jabal, ya Muadh, e Muadh, inni uhibbuka, mimi ninakupenda wewe, basi fala tadu, usiache hii dua, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'inni, niwezeshe mimi, nitie nguvu mimi, ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe, wa shukurika, na kukutii wewe, wa husni ibadatika, na kufanya na kukuabudu na kutekeleza kwa namna nzuri ibada zako. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, niwezeshe katika hayo na aina mbalimbali. Hii Mfano tu wa dua shekhe ameiweka hapa ya kuomba kwamba kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe katika kufanya vizuri katika ibada zake. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa maandalizi bora kabisa ya Ramadhani. Lakini pia maandalizi al-istiktaru min al-a'mali saliha umuman, kujiandaa kufanya wingi wa ibada njema katika mwezi wa Ramadhani kwa ujumla wake, hata tatahayya an-nafsa watastaida, mpaka aiandae nafsi na ikakaa sawa na kwa ajili ya kuchuma malipo yale ambayo yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Fa fi sahihaini, katika sahihi al-Bukhari na Muslimu, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha sema, ma raaitu rasulallahi, sikupata kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallama istakmala siyama shahran, amekamilisha kufunga mwezi mzima, katu hata kidogo, illa Ramadhana, ila mwezi wa Ramadhani. Wama raaituhu fi shahri, na sikupatapo kumwona katika mwezi wowote, akthara siyama, anafunga kwa wingi minu katika miezi hiyo, fi Shaabani, kuliko mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo miongoni mwa maandalizi ni kufanya wingi wa amali njema kabla mwezi wa Ramadhani, kabla mwezi wa Ramadhani haujaingia, kufanya maandalizi mema. Na miongoni mwa hayo kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga mwezi huu wa Shaabani kwa wingi zaidi kuliko miezi yoyote mingine, mpaka wakamuuliza masahaba. Bibi Aisha asema, akamuuliza, na kuona unafunga mwezi wa Ramadhani? Asema mwezi wa Ramadhani baina ya Rajabun wa Ramadhani, kati ya Rajabu na Ramadhani, wa yakfulu nnas, na watu wanaghafilika sana, na ni mwezi ambao ibada za waja ndo zinapandishwa na kupelekwa mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ala kulli hali, mimi ninapenda ibada zangu zipelekwe nikiwa nimefunga, kama vile ambavyo ada yake Mtume salama ya kufunga siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ala kulli hali, miongoni mwa maandalizi ni al-ikthar, kufanya wingi katika mwezi huu wa Shaabani, tukiwa tunajiandaa kufunga mwezi wa Ramadhani, basi kufanya wingi katika mwezi huu wa Shaabani wa kufanya wingi wa kufanya ibada njema, miongoni mwazo kufunga sunna kama hivyo. Unaweza ukafunga, maana yake hata leo mwezi wa Shaabani huu hauna limiti, isipokuwa tu ukifunga Ijumaa na Alhamisi ufunge, au na Jumamosi ufunge na kadhalika. Kufunga Jumamosi basi na Jumapili ufunge, au na Ijumaa ufunge. Unaweza ukawa unafunga tu wewe siku nyingi tu, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa anafanya katika mwezi huu wa Shaabani. Kwa hiyo ala kulli hali, kulingana na siku hizi muda wetu kuwa mfupi na kutaka kujitahidi ili tuendane na kasi au na mazingira tulionayo, basi tujitahidi, na leo tumeona tuyazungumze hayo na tukomee hapo ili tukatekeleze wajibu wetu unaotukabili katika maeneo yetu ya kazi kama ilivyo kawaida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna nyongeza yoyote au kuna swali lolote, dakika mbili tatu kabla hatujafunga darasa letu insha Allah.